Kitabu cha Mwanzo, Biblia inaonyesha kwamba Nuhu alipotoka kwenye safina, kumbuka tangu ameingia kwenye safina hakuwahi kusema na Mungu. Ni siku tu Mungu alipomfunulia akamwambia, tengeneza safina, wakati unaokuja ni wakati mbaya, nitaleta nini? Gharika. Waambie watu wote waingie wapi? Kwenye safina. Nuhu akatengeneza, alipomaliza akawaita watu wote waingie kwenye safina. Ikawa ni vigumu waingie. Wakaingia familia ya Nuhu tu. Wamekaa kwenye safina, mvua imeanza, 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 imeanza. Wakati watu wameona shida, ndio malaika anakuja anachukua funguo, lakini hakumsemesha Nuhu. Nuhu anamuona malaika mle, maana walikuwa watu 8. Nuhu anakuja kushangaa watu 9, wa 9 anapotea, anakuta na funguo hazipo. Nuhu akatambua kabisa huyu si wa kawaida, na funguo zimeenda wapi? Watu walipopiga kelele kelele kelele, wanamlilia Nuhu. Nuhu ana ngoja, okay, wengine naweza nikawasaidia, maana wanagusa hata chombo hiki kuja kuangalia funguo hazipo. Tunaona kabisa mpaka wale wabaya wote wameteketea katika ulimwengu. Sasa kilichofuata ni nini? Baada ya muda wa karibu wa siku 40, Biblia inasema kwamba ile safina ikatua kwenye mlima Ararat, maji yakakauka. Yalipokauka, Nuhu anatoka kwenye safina. Nuhu akajenga madhabahu kabla wanyama hawajatoka kwenye safina. Akakamata mnyama mmoja wapo akamchinja, akamteketeza, akamweka kwenye madhabahu. Ile ni sadaka ya kuteketezwa. Alipoweka, Biblia inasema Mungu alimsemesha Nuhu. Tangu wamekaa na Mungu anajua huyu ni mtoto wangu. Kwa nini hasemi mpaka sikie harufu ya sadaka? Ukitaka uangalie leo watu wengi wakiwa hawajamjua Mungu walijiunga sana kwenye matabaka ya familia zao, kwenye miungu yao. Ndio maana unaona kabisa, nimesema mara nyingi kwamba kuna mtu anajikuta amelala na anaambiwa na shangazi aliyekufa au bibi yake, anakuambia karibu uje unitembelee unisalimie. Yaani alishakufa alafu anakuambia uje unisalimie. Hivi wewe mfu akikwambia uje umsalimie, wewe si marehemu mtarajiwa? Yeye alipoenda aliwahi kurudi? Kwa unategemea ukienda kumsalimia utarudi? Kwa sadaka ni kiunganishi. Yohana ile 3:16 anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila muamini asifanyeje? Asipotee, bali awe na uzima wa milele. Alimtoa ili kila muamini asipotee. Leo kuna jambo moja tunakwenda kufanya maombi hapa. Leo unaingia hatua nyingine. Jumapili niliongea kuwavusha kupita kwenye daraja ambalo wewe ulikatiwa daraja. Leo unakwenda kuingia kwenye kiwango kingine. Kama umekaa kwenye mateso, haya mateso yanakuacha.